Alhamdulillah, tumeenda vizuri na saa hii itakuwa our last muhadhara for this workshop or for this conference ama katika hii daura inshallah. Na kutufungia tuko na Fadilatu Dr. Hassan Barre ambaye ni muhadhir wa Jamia Pwani ambayo iko hapo Kilifi, na atatuzungumzia kuhusu idaratul fasl. Idaratul fasl. Najua labda tumeshiba, lakini tujaribu tu pay so much attention kwa sababu this is the most critical part. Unajua ile ya mwisho inamaanisha ndio the most important. Kwa hiyo tujue namna ya ku have proper classroom management control ambayo ni idaratul alfasl. Na before nimkaribishe Fadilatu Doctor, just to give out a point, ni kuwa I think tumeeleza kwamba kila mtu ambaye jina lake alikuwa hajasikia, na nimepata yale majina ambayo nimepata, nataraji kila mtu yuko sawa, kwa sababu tushapeana go ahead na certificate kuprintiwa, na pia mtapewa some time baada al-asr insha Allah. So tutamaliza by 4, muhadhara itaisha by 4. Tutakuwa na small anshita ukhra, just a small entertainment ambayo tutafanya, just sports ambayo itafanywa na males, the wanaume insha Allah. Alafu baada al-asr kutawapatia time mpaka maghrib tutayarishe hafla ya kesho, na kesho asubuhi pia mtafanyishwa hiyo training ama hiyo preparation ya hiyo hafla. Naam. I hope sasa tumesettle, kila mtu asettle to have one class. To have one class tafadhali. Naam, currently nitamuinvite Fadilatu Dr. Hassan Barre na atajieleza zaidi na inshallah atawapatia nukta zaidi tuzaidi kufaidika inshallah. Tafadhal Fadilatu Dr. Shukran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أظن سمعتم اسمي حسن محمد بره، وأنا محاضر في جامعة بواني، متخصص في اللغة العربية، قسم الأدب والبلاغة، من جامعة الجزيرة السودان، في السودان يعني. إن شاء الله الآن نبدأ ما جئنا لأجله. لا يعمل؟
لا يشتغل.
نعم، خيرا إن شاء الله. إذن إن شاء الله اليوم سنتكلم عن إدارة الفصل. أولا في إدارة الفصل سنتكلم عن عدة أشياء. أولا سنعرف الفصل، ما هو الفصل؟ لأن في هذه الأيام هناك فصول ليست مثل الفصول القديمة التي نعرفها. ثم بعد ذلك إن شاء الله سنتحدث عن إدارة الفصل، مفهوم إدارة الفصل. ثم بعد ذلك سندخل في الاستراتيجيات لإدارة الفصل. أخيرا نكمل بالتقنيات المطلوبة لإدارة الفصل. إذن ماذا ننتظر في نهاية هذه المحاضرة؟ أو ماذا أنتظر منكم إن شاء الله في نهاية هذه المحاضرة؟ Natarajia nini tukimaliza hii muhadhara? Nitakuwa natarajia hizi vitu ambazo nitazitaja inshallah. Kwanza ujue maana ya alfaslu dirasi. Fasli ni nini? Hiyo ni classroom. Classroom ni nini? Haya, baada ya hapo inshallah tutajua pia mafhum ya idaratul fasli. Idaratul fasli ni nini? Pia tutakuwa tutajua inshallah. Kisha baadaye inshallah tutaangalia zile stratejiyat, zile strategies ya mtu kuwa na klasi nzuri, ile klasi ambayo watu wataweza kujifunza, wanafunzi wanaweza wakajifunza na itakuwa na matunda. Naam. Kisha baada ya hapo pia tutaangalia zile tiqaniyat. Sasa inshallah tunaanza na taarif lilfasli. نحن نعرف أن الفصل هو ذلك المكان الذي يدرس فيه الطلاب، صح؟ ممتاز. ذلك هو المكان، هذا هو ما كنا نعرفه من قبل. لكن في هذه الأيام هناك فصول افتراضية، هناك فصول افتراضية، يعني mtu ako class lakini watu wako pali tofauti tofauti. Siku hizi nadhani mnajua ya kwamba wakati wa corona watu walianza kusoma, watu wanaanza kusoma tu wakitumia zile simu zao ama zile kompyuta. Mwalimu ako kwake nyumbani anafunza na wanafunzi wako pia kwao nyumbani. So class tukisema alfaslu huwa almakan alladhi tujra fihi al-anshitatu at-ta'limiyya wat-tarbawiyya. Lidha الفصل تعليم. إذن الفصل هو المكان الذي تجرى فيه الأنشطة التعليمية والتربوية، هذا هو الفصل. وقد يكون واقعية مثل هذا، وقد يكون واقعية، inaweza kuwa ni zile klasi za kawaida ama inaweza kuwa ni iftiradia. Iftiradia ni zile ambazo tumesema watu wako pale tofauti, lakini wako kwenye klasi wanasoma. هذه هي الفصول الافتراضية. إذن هذا هو ماذا؟ الفصل، معنى الفصل. إذن الفصل هو المكان الذي تجرى فيه الأنشطة التعليمية والتربوية، حيث يجتمع الطلاب مع المعلم، يكون هناك طلاب والمعلم لتلقي المعرفة وتطوير المهارات، يتعلمون العلوم أو كذلك يتدربون على المهارات المختلفة، zile maharat, zile skills. ويعتبر الفصل الدراسي بيئة تهيئ للتعلم من خلال توفير الأدوات والموارد مثل الكتب. إذن في الفصل يكون هناك ماذا؟ هناك كتب وهناك لوحات تعليمية، zile educational boards ambazo zimewekwa especially za wale watoto wadogo wadogo. Si unaona kule ndani ya klasi umewekwa zile naam, zile lawhat. Pia kuna ajhizatul ard katika klasi zingine, kama kuna zile projectors, sawa, na mimma yusaidu fi ta'ziz alfahmi walmusharaka. هذه الأشياء كلها تساعد على ماذا؟ على فهم الطلاب، تساعد الطلاب في فهم العلوم التي يدرسونها. كذلك تساعدهم على ماذا؟ على المشاركة، خاصة في هذه الأيام إذا لم يكن في الفصول هذه الأشياء الكثيرة، الطلاب لا يبالون ولا يهتمون بالدراسة، يحتاجون إلى مثل هذه الأشياء. Wanafunzi wanahitaji hizi vitu mingi kama projector nini. Kama kuna projector wanafunzi wataweza kujifunza vizuri, kwa sababu sasa kuna kwanga na hiyo interaction, sawa. So wao huwa wanapenda hizo vitu siku hizi. Idhan vile tulivyosema, hadha huwa تعريف للفصل. بعدما انتهينا من تعريف الفصل، الآن نريد أن نتكلم عن إدارة الفصل. إدارة الفصل أو الصف. ما هو الإدارة؟ إدارة الفصل Hiya al-amaliya allati yatimu min khilaliha tanzimu al-bi'ati at-ta'limiyya litahqiq at-tafa'ul al-fa'al baina al-muallimi wat-tullab wa dhamani tahqiq ahdaf at-ta'lim. Idhan إدارة الفصل هي العملية التي يتم من خلالها تنظيم البيئة التعليمية. Ni zile vitu ambazo mwalimu anazifanya ili aweze kuitengeneza ile class, ndio wanafunzi waweze kujifunza. Litafaul, pia kuwa na ile atafaul baina ya mwalimu na atulab. Wa dhaman tahqiq ahdaf at-ta'lim, kadhalika hunaka ahdaf at-ta'lim, anta madha turid min haula tulab, watarajia nini hao wanafunzi wajifunze. So zile ahdaf pia zile objective ama zile aims za masomo pia unapanga ile class ili zile vitu zipatikane, zile ahdaf na pia zile tafaul baina ya mwalimu na wanafunzi ndio iwe. Idhan hadha ما تكلمنا عنه عن إدارة الفصل. إذن في إدارة الفصل هناك أشياء كثيرة جدا. لإدارة الفصل تحتاج إلى شيئين، تحتاج أولا إلى استراتيجيات وتحتاج إلى تقنيات. تحتاج إلى استراتيجيات. ما هي الاستراتيجية؟ Strategy، tukisema strategy ni nini? Ni ile mpango ambaye mwalimu anaitengeneza ili aweze kufanya idara ya ile darasa ama zile madarasa ambazo anazifunza. Hizo ndio zile strategiat. Sasa strategiat ni khitta tawilatul amad, inaweza kuwa ni mpango wa muda mrefu ama inaweza kuwa ni mpango wa muda mfupi, lakini zile mpango ndio zinasaidia zipatikane zile ahdafu taalimia. Ahdaf at-ta'limiyya. Ta'tamidu al-istratijia ala tahlil al-wad'i ar-rahin. Katika strategy kwanza unaangalia hali za wanafunzi, kwanza utajua hali za wanafunzi. Baadaye, baada dhalika madha tafal? Tahdid al-ahdaf biwuduh. Tadau al-ahdafa biwuduh. Tadau al-ahdafa biwuduh. Yani wanafunzi wajue ni nini inatarajiwa kwao baada ile, kama ni tuseme ni muhula mzima ama kama ni somo fulani, wao wajue ya kwamba ni nini inatarajiwa kwao baada ile somo kuisha ama ile baada ya muhula kuisha. Idhan wa wad'i khatawatin madrusa lilwusuli ila tilka alahdaf. Sasa zile ahdaf ambazo umeziweka pia inatakikana uweke khita, mpango wa kuifikia ile ahdaf. Kuifikia ile ahdaf ni muhimu sana. Kama hutaweza kufanya sasa wewe hutakuwa na hizi strategiat. Strategies ndio inakusaidia uweze kufikia ile ahdaf ambazo umeziweka katika zile khita. Ala sabili almithal, fi alhayati shakhsiyya, katika maisha ya mtu anaweza akaamua nini? Yumkinu an takuna khitta litahqiqi hadfin. Yani wewe unataka una hadfi fulani na unataka ufikie, uweze kuipata ile hadaf. Mithlu taallum lughatin ajnabiyya, wataka kujifunza ile lugha ajnabiyya. Sasa kama unataka kujifunza ile lugha, sasa inatakeni uweke khita, inatakeni uweke mpango wa kujifunza ile lugha. Yani kama ni muda miezi 6 utaweza kujifunza hii lugha, sawa. Sasa inatakeni uweke ile khita litahqiqi hadf mithlu taallumi lughatin ajnabiyya au tawfir mablaghin min almal. Yani una mashru' fulani, una project fulani, unataka kujenga nyumba, unaweka pesa, Unasema baada ya miaka kadhaa nitaweza kuwa na pesa tuseme milioni kadhaa niweze kujenga. Sasa hizo ndo strategy. Sasa strategy ni mtu kwanza awe na hadaf fulani, awe na aim ama objective fulani, kisha baadaye anaweka mpango wa kuifikia ile ahdafu zake. Naam, hiyo ndo mambo ya strategia. Sasa inshallah wacha tuangalie hizo strategiat ni gani. Ya kwanza, strategiat wad'u qawaidin wadihatin wa tawaqqu'at. Naam, هذه هي الاستراتيجية الأولى لإدارة الفصل، وضع قواعد وتوقعات واضحة. Naam. So ni nini unaweka zile sheria za class, kisha tawaquat, yale matarajio ambayo unayatarajia kwa wale wanafunzi baada ya muhula, kama ni baada ya kufunza ile tuseme ni kama ni mada fulani. Hadha huwa ma ta'mal. Idhan anta tada'u qawaid. Qawaid ni zile rules and regulations za class. Unaweka sheria za class. Unajua wanafunzi katika ile class lazima kuwe na sheria ndio masomo ipatikane ama wanafunzi waweze kupata faida. Pia tawaquat, pia unawaeleza wale wanafunzi, natarajia baada ya hii muhula kuisha, natarajia ya kwamba labda mtakuwa mmejua kitu fulani na fulani. Sasa wao wenyewe wanajua ni nini inatarajiwa kwao. Sasa inakuwa ni sahali kwao. Sasa katika kuweka hizi qawaid, zile rules, awalan tahdid alqawaid as-sulukiyya wal-idariyya fi bidayati al-fasl ad-dirasi. Mwanzo wa muhula wewe ndio umeambiwa wewe ndio class teacher ya hii class. Sawa? Unaweka zile sheria za class. Sasa ukiweka zile sheria, kuna zile sheria, kuna upande wa tabia na kuna upande wa masomo. Sasa unaweka zile sheria. Lakini katika kuweka zile sheria ili kuwe na masulia, pia wanafunzi wawe na ile masulia, unawashirikisha katika kuweka zile sheria. Utawauliza tu ni nini, hebu nielezeni ni sheria gani ambayo tutaweza kuweka ili tupate zile yale ahdafu ambazo tunayatarajia. Kwa sababu wanafunzi kama ni wao ndio watakuwa wameleta zile sheria, wao wenyewe ndio wamefanya iktirah, wao wenyewe ndio wamezileta, wamependeza ama wamependekeza zile sheria wao. Sasa itakuwa ni rahisi kwao kuifuata zile sheria. Idhan anta awalan ishraki tulabi fi wad'i alqawaid, pia unawashirikisha wao katika kuweka zile sheria, kama ni za tabia, kama ni zile za masomo. Limadha? Liziyadati aliltizami biha, ndio wale wanafunzi pia watafuata. Kama zile sheria zote ni zako, watasema hizi ni sheria za ni mwalimu, ya mwalimu, hawatafuata. Lakini kama ni wao wenyewe ndio wamependekeza, sasa watazifuata zile sheria. Naam. Sasa ebu nani ataweza kunieleza moja katika zile sheria ambazo tutaziweka katika zile classes zetu? Yani, naam.
Lazima waje mapema.
Lazima waje mapema kabla masomo haijaanza, ndio waje mapema, mashallah.
Lazima.
Ila zile kazi ambazo amepewa lazima azimalize.
Awe na vitabu na kalamu, zile vitu ambazo anatumia kuzisomea. Naam. Man akhar? Sheria ambazo tutaziweka. Naam. Wasichelewe. Naam, wasichelewe, mashaallah. Naam. Lugha ile ambayo itatumika katika class. Naam. Ma hiya? Usafi, mashaallah. Naam. الآن أنا أقرأ لكم مثال الذي أنا وضعته. مثال: في أول يوم دراسي طلبت المعلمة فاطمة من طلابها اقتراح قواعد للفصل، مثل لا مقاطعة أثناء الحديث. Kama kuna mtu anaongea hatufai kufanya nini? Kumkatili. Naam, mpaka yeye amalize kuongea. Hadhihi min alqawaid. ثانيا الاحترام المتبادل بين الجميع. Sote tunasoma, inatakana wale wanafunzi wote waheshimiane, sawa? Idhan mithla hadhihi hiya al-ashya au hiya alqawaid alladhi anta tada fi bidayati madha? Fi bidayati alfasli ad-dirasi, katika mwanzo wa muhula. Sasa wanafunzi wanajua zile sheria. Sasa tumeweka zile sheria, wao wenyewe ndio wamependekeza na wameweka. Nini ndio imebaki? Tuiweke kwenye kwa ukuta, wao wawe wakijua zile sheria. Mtu akifanya makosa anajua amefanya makosa. Hiyo ndo ya kwanza. Ya pili, istikhdam at-ta'ziz al-ijabi. Istikhdam at-ta'ziz al-ijabi. Ma maana istikhdam at-ta'ziz al-ijabi? Ni zile mtu mwalimu kuzitumia zile positive reinforcement. Ukiona ya kwamba mwanafunzi fulani ana tabia nzuri, tabia fulani ambayo ni nzuri, anta tuaziz. At-ta'ziz hadha qad yakunu bithanai alayhi. Wakati mwingine unamsifu, sawa? Wakati mwingine unampatia zawadi. Sasa yule mwanafunzi ambaye atapatiwa zawadi na atasifiwa mbele ya wale wengine, sasa ataendelea kuwa na ile tabia. Kama ni upande wa tabia, kama ni upande wa masomo pia ni hivyo. Wakati ile wanafunzi unauliza maswali, watu wanajibu, inatakana uwafanyie nini? At-ta'ziz al-ijabi. Ahsant, taqul hakadha, sawa? Ahsant, mumtaz, barakallahu fik, naam, ma sha Allah, mabruk, mabruk. Wa in kana mabruk hadha, unajua mabruk katika lugha ya Kiarabu mabruk ni baraka, yabruku mabrukan, baraka al-ibilu, ngamia ikikaa inaitwa baraka. Lakini hii mabruk ile ingine ni baraka yubariku mubarak. Sasa inafaa kuwa ni mubarak, sio mabruk katika lugha ya Kiarabu ni baraka. Angalieni ile fi'li vile imetoka baraka, fa'ala yufailu mufaala mubarak, sawa. Lakini ile ingine imetokana fi'li baraka yabruku na mabruk. Ile ni kukaa kwa ngamia, inaitwa barakal ibilu. Na mafhum hadha. Idhan adunnu hadhi alan fahimtum. Kadhalika ahyanan jawaiz, labda umebeba kidogo maperemende unawapatia, mashaallah, biskuti, sawa. Hadhi kadhalika min istikhdami ta'zizi al-ijabi. Naam. Lakin kadhalika la tusni ala al-ba'd wa tatruku al-akharin. Pia wakati leo wanafunzi wanajibu maswali ama watakuwa na tabia nzuri, usiwe unawabagua.
Wengine mashaallah taqulu barakallahu fik, lakini wengine una nyama hata huwezi ukasema chochote, sawa? Naam, hadha laysa jayidan. Wao watakuona ya kwamba wewe unampendelea mtu fulani, sawa? Naam, hadha kadhalika yani shay muhim jiddan. Kadhalika ahyanan at-tullab يعملون بعض الأشياء الجيدة وأحيانا يعني ماذا؟ يخطئون. أنت لكن تعزز على الشيء الجيد، لا تركز على الشيء القبيح. Unajua kama kila wakati utakuwa unaangalia yale makosa, wao pia watafanya kusudi. Sasa wewe usiangalie hiyo, angalia yale mazuri. Yale mazuri, sawa? Utakuwa unafanya tarkiz katika yale mazuri. Yani at-tarkizu ala ta'zizi ma yaqumu bihi at-tullab bishaklin sahih badalan min an-naqd. Badala ya kila wakati unasema wewe uko hivyo, la, yale ya mazuri angalia, yale mengine unaweza kuacha. Mithal bas, nuridu an nakhudha mithalan. Athna an-nashat al-jama'i, hunaka nashat jamai, kuna activities za groups ambazo watu wanafanya katika class. Lahadha al-ustadh Ali anna tulab ya'maluna ma'an binajah. Aliona ya kwamba wanafunzi mashaallah wanashirikiana, wanafanya kazi nzuri. Akasema amal rai', amal jamil, mashaallah. Sawa, vile wanavyoshirikiana. Hizo ndio ile kitu inaitwa collaborations. Katika hii CBC, katika hii manhaji mpya ya CBC, wanafunzi huwa wanafunzi wa hizo katika collaborations katika class. Unajua wakati mwingine mwanafunzi anatoka anamaliza shule hata hajui, yani hana ni ile uhusiano mzuri na wenzake. Sasa inatakiana hizo vitu ndo zinaangaliwa. Sasa wakifanya kazi pamoja, hadha shay'un jayyid. Antum tudhiruna maharati jayyida fi taawun, mashaallah, mnasaidiana vizuri. Hadhi la sha tayyiba. Idhan ومنح كل فريق نقاطا إضافية على لوحتهم التحفيزية. Kuna zile lauha ambazo zinawekwa katika class wakati mwingine. Hizo lauha inafanya nini? Mwanafunzi akifanya kitu kizuri, kuna kitu anachukua anaibandika kule, imeandikwa jina yake. Sasa utapata baada ya muda mwanafunzi fulani mashaallah atakuwa amewashinda wale wengine, atakuwa amefanya mambo mengi mazuri, sawa? Naam. Sasa hizo zote ni katika zile njia za tahfiz ya kuwashajisha kuwafanye mazuri, kama ni katika masomo, katika tabia. Naam. Idhan hadha huwa هذه هي الاستراتيجية الثانية. الثالثة بناء علاقات إيجابية. بناء علاقات إيجابية. So unakuwa na zile alaka zile nzuri, positive alaqat, relationships with the students. Vipi uwe na zile alaka nzuri na wanafunzi? Si kazi ya mwalimu sio kuingia class kufunza na kutoka shida zao. Naam, utasema mashallah, inshallah mambo yatakuwa mazuri, sawa. Hivyo sasa utakuwa unatengeneza ile relationship nzuri na wale wanafunzi, hawatakuficha kitu, kwa sababu wanakuona ya kwamba wewe unawashughulikia ama unaona ya kwamba wao ni watu muhimu. Lakini sasa kama kazi yako ni kuingia class kufunza na kutoka, la, hadhihi laysat madha wadhifatu almudarris, hadhihi afdalu mihna. التدريس التعليم أفضل مهنة، وهي مهنة من؟ مهنة الأنبياء. Hiyo ndo kazi za anbiya. Sasa inatakiana wewe unatengeneza alaka nzuri na wale wanafunzi. Awalan, ta'zizu thiqa. Wengine hawana ile thiqatu nafs, anta tuaziz. Hata kama yule yani fahuwa yastahi kathiran la yatakallam fi alfasli, anta tuazizuhu, unamweleza asimame mbele ya wenzake aongee, mafhumu hadha, ndio apate ile self confidence. Mumtaz. Naam ustadh. La tahtama bimashakilihim. Mwanafunzi anakuambia kwamba kwetu nyumbani hakuna kitu, sasa sina pesa ya kununua kalamu. Naam, Lazima umuonee huruma. Mafhum? Naam, idha kana indaka shay tu'ti hatta yamshi yashtari alqalam. Mafhum hadha? Labudda an tahtamma bimashakili at-tullab wa taqdim ad-da'm al-lazim. Kisha unawapatia ile msaada ambao wao wanahitaji, kama wewe utakuwa naye, kama utaweza wapatie ile msaada ambazo wao watahitaji. Mithal ala dhalik, yasalu al-ustadh Ahmad tullabahu an yawmihim fi bidayati kulli darsin. Yeye ndo class teacher huyu. Wanafunzi wakiingia tu mwanzo, amesimama hapa katika, unajua wakitoka katika tabur ile, wakitoka naam assembly, amesimama hapa, anamuuliza kila mwanafunzi, naam, kaifa haluk. Sasa anauliza عندما قال الطالب خالد إنه قلق بشأن اختبار اليوم. Sasa huyu Khalid alikuwa na ile uoga, anasema leo tuna mtihani, mimi nina uoga sana. Nikikueleza sasa nitakufanyia nini wengine? Madha sa'amal? Mafhum? Idhan أظن هناك مشاكل كثيرة جدا للطلاب. الطلاب عندهم بعض المشاكل من البيت وبعض المشاكل ماذا؟ وأنا أعطيكم مثالا. Kulikuwa na mwanafunzi alikuwa mwanzo alikuwa mashaallah, alikuwa akifanya vizuri katika mtihani, lakini mzazi wake akafa na hakuna mtu amejua. Lakini yule mwanafunzi akawa sasa tena haperform vile alivyokuwa akiperform mbeleni, na nguo zake ni chafu, anakuja kuchelewa, wakati mwingine analala kwenye class. Sasa shida yake, watu wote, walimu wote mpaka walikuwa wanasema ya kwamba huyu siku hizi amebadilika. Sasa siku moja mwalimu mmoja akamita, akaenda naye katika classroom, akaongea naye, akamweleza ile shida ambayo anayo. Sasa baadaye akaanza kumsaidia yule mwanafunzi, akarudi katika ile hali yake ya kwanza. Mafhum? Idhan labud an tusaida at-tullab. ثم عندنا رابعا تنفيذ استراتيجيات تأديبية فعالة. تنفيذ استراتيجيات تأديبية فعالة. Lazima utekeleze zile strategy za kuwapatia wanafunzi adabu wakiwa wamekosea. Tanfidh istratijiyat ta'dibiyya fa'ala. Naam. Sawa, mwanafunzi amekosea. Wafaa kufanya nini kama mwalimu wewe? Kama amefanya makosa. Madha ta'mal? Kaifa tataamal ma'a hadha talib? Wamrekebisha, lakini katika kwa njia gani? Kwa utulivu. Usimpige kelele. Anta tataamal ma'a hadha talib bihudu. Tataamal ma'ahu bihudu. Mafhum? Khasatan anta tastakdim tariqa alhiwar. Kuna kuanga na ile dialogue ama conversation kati yenu. Umefanya makosa fulani, shida ni nini? Pole pole. Sawa? Yule mwanafunzi atakusikiza na pia atakueleza kwa nini amefanya labda. Tatbiq. Sasa awalan hadhihi tanfidh istratijiyat ta'dibiyya fa'ala, hadha shay muhim jiddan. Sasa usimpige kelele mwanafunzi akifanya makosa. Baada ya hapo tatbiq awaqib mantiqiyya. Haya, yule mwanafunzi amefanya makosa. Sasa madha yuradu mink? Ni ile utekeleze zile awaqib za zile makosa. Sawa? Kuna adhabu fulani, si ndio? Ile adhabu lazima iwe ni mantiki, sio kitu ambayo mwanafunzi hawezi. Unampatia yani zile adhabu ambazo anaweza akaifanya. Yani sio labda unamwambia chimbe, la, hazi la sha saba alayhi, sawa? Na mwanafunzi ni mdogo, labda tuseme, yani anta tu'tihi ashya, bas ashya taalimia. Unaweza ukampatia kazi, hebu nenda sasa, si umefanya makosa hiyo, nenda uniandikie seme insha an hadha almawdu'. Ni adhabu, lakini pia anajifunza. Ni adhabu, Pia anajifunza. Idhan anta tutabiq awaqib mantiqiya wa mutanasiqa inda intihaki alqawaid. Mwanafunzi akifanya makosa unampatia ile adhabu kulingana na ile makosa yake. Simpatie adhabu ambayo itakuwa ni kali sana. Sawa? Naam. Na ni mzuri sana kama utamadhibu katika yale mambo ambayo yataweza kujifunza mengi. Sawa? Hadhihi mithal. يعني أظن عندكم أمثلة كثيرة. ما يعطيني ما هي هذه المشاكل التي ممكن mwanafunzi anaweza akafanya makosa gani katika class? Naam. Naam. حفظ ماذا؟ يعني
لم يحفظ المتون مثلا.
لم يحفظ المتون. نعم. لم يعمل على العمل المنزلي. ممتاز. مثل هذه الأشياء الآن إذا لم يقم به ممكن أحيانا تؤخره. Unajua wanafunzi wanatoka jioni wakienda nyumbani, si ndio? Kama hakufanya kidogo unamchelewesha ndio afanye ile kazi. Sasa mara nyingine hata kubali kucheleweshwa atafanya, sawa? Lakini atakuwa amefanya. Naam, mumtaz. Mithal عندنا عندما خالف الطالب عمر القواعد وتحدث بدون إذن. Yani si tumesema katika mwanzo kama kuna mtu anaongea nini? La muqata'ata lahu, sah? Sasa aliongea mwalimu, alikuwa kwenye class, alikuwa anafunza, aliongea biduni idhnin. Qala lahu almuallim الأستاذ حسن قال له بهدوء بأن القاعدة عندنا قاعدة، si tuna ile sheria. Sheria yetu ilikuwa inasema raf'u al-yadi qabla al-hadith. قبل أن تتحدث في الفصل أولا ماذا تفعل؟ ترفع يدك تخبره. Unamkumbusha tu. Wakati mwingine unamkumbusha tu ile sheria na akikumbuka tena hatafanya. Naam. Idhan wa hadha shay mantiki. Ile amefanya tu ile kidogo, sasa unamkumbusha mbele ya wanafunzi wenzake. Naam. Idhan anta taqul lahu bi anna alqa'ida hiya raf'u al-yad qabla al-hadith wa talaba minhu an yaktuba fi daftarihi kayfa yumkinuhu tahsini tasarrufatihi. Sasa alipatiwa kazi aandike kwenye daftari vipi ataweza kuitengeneza ile tabia ambayo ile pale ambaye amefanya makosa, vipi ataweza kurekebisha. Mafhumu hadha? Yaktub shay, na katika akiandika si atakuwa anajifunza mambo ya aljumal, tarkibu aljumal, sawa? Atakuwa anajifunza, sawa? Atakuwa anajifunza. Akhiran fi الاستراتيجيات عندنا تطوير روتين يومي ثابت. تطوير روتين يومي ثابت. Sawa, inatakana uweke routine. Kitu wanafunzi wanajua ya kwamba kila siku wao wanafanya hivi, baada ya hapo wanaenda wanafanya kitu fulani, kisha wanafanya kitu fulani. Wao wanajua ni nini wanafanya. Tatwir routine yaumi thabit. Anta tutawir lahum الروتين اليومي ما يعملونه في كل يوم. Asubuhi labda wakiingia watakuwa wanafanya kazi fulani, kisha watakuwa wanafanya kazi fulani, sawa? Wawe wanajua hizo. Idhan wad'i jadwalin zamani wadih li anshitati al-yawm ad-dirasi. So kuna kwanga na ile jadwal ya kwamba leo watu watakuwa wanasoma mada fulani, mada fulani, mada fulani mpaka mwisho. Na kama ni mambo ya PE, kama kuna ile wanaenda wanacheza, kama kutakuwa na kitu fulani, hizi vitu zote inatakana uwe umeziweka. Kisha khalq shu'urin bil aman wal istiqrar lada tullabi. Wale wanafunzi wanahitaji katika ile wakiwa kwenye class lazima wapate nini? Al aman, sawa, wal istiqrar. Kwenye class ile wapate al aman wal istiqrar fi al fasli. Mithal ala dhalik, كل صباح تبدأ المعلمة ليلى بفترة قصيرة من التأمل الصباحي، التفكير الصباحي. Wanafunzi wakiingia class asubuhi, sasa kama dakika 5 Wote wanaambiwa wafikirie kidogo, kama dakika 5 wanaambiwa kila mtu afikirie nini, watafikiria nini? Naam, hadha huwa wao wanajua ya kwamba mwalimu fulani akikuja asubuhi, kwanza tuna hiyo dakika 5 ya kufikiria. Kisha yaliha isti'radu alwajibati almanziliya. Baada ya hapo huwa wanapeana zile alwajibatul manziliya, wanapeana kwa yule kwa mwalimu wanapeana. Sasa wao wanajua. Summa tuqaddimu muqaddima al mawdu' al-yawm. Sasa mwalimu baada ya hapo kisha anawapatia ile introduction, muqaddima ya ile kitu ambayo watakuja kusoma leo katika ile hisa yao. Naam. At-tulab ya'rifuna ma yatawaqa'unahu yawmiyan. Unajua wanajua kila siku ya kwamba leo kutakuwa na hisa, kutakuwa na kitu fulani, kisha sawa, wanajua kila kitu wao, yale kitu wanatarajia, wanajua ni nini wanatarajia katika ile siku. Mimma yuqallilu tawattur. Sasa watakuwa na ile utulivu, hawatakuwa na shida, kwa sababu wanajua ya kwamba leo kuna kitu fulani tutafanya, kisha ifuate na mada fulani tuseme, kisha mada fulani mpaka mwisho, watakuwa wanajua. Idhan hadhihi al-ashya ashya muhimma jiddan. Tatwir ar-rutin al-yawmi thabit, hadha shay muhim jiddan. Al'an ندخل في التقنيات. ما هي التقنيات؟ التقنيات ni zile vitu ambazo tunazitumia katika kutengeneza ile class na ile kutengeneza ile bia nzuri ya masomo. Hizo ndio tiqaniyat, techniques. At-tiqaniyat tushiru ila al-adawat, zile vitu ambazo tunazitumia katika class, adawat, zile tools ama wasail allati tustakhdamu litahsini tanzimi al-fasli, tunazitumia zile vitu kuitengeneza ile class, wa ta'ziz bi'ati ta'allum, na ile bia ya masomo iwe nzuri. Hunaka tiqaniyatin kathira kama zile atawasul ma'a tulab, zile mawasiliano na wanafunzi. Unajua mwalimu anatakana awe na mawasiliano nzuri na wanafunzi wake. Naam, hadha shay muhimu jiddan. Thumma hunaka at-takhtit lidurus. Kuna zile kabla hujaingia kufunza class inatakana uwe unajua umefanya nini, kama ni lesson plan, sawa. Lesson plan ni zile mpango ambazo wewe unaweka vipi utaweza kufunza hisa fulani, lesson fulani, na hizo ni muhimu sana katika, lakini watu wengi hawatumii. Naam, wakati mwingine mwalimu anaingia ndio anauliza wanafunzi tumefika wapi, ndio anaanza hadi mushkila, sah, mushkila kabira. Sasa kama anta lam tuid nafsak, anta lam tuid nafsak, na unamweleza yule mwanafunzi pia ya kwamba anta nafsuka lasta musta'iddan, nafhum. Sasa yule mwanafunzi pia akikuja ukimuuliza jana tulisoma nini, kama hajui, wewe mwenyewe hujui. Sasa hadi tilka bitilka, sah, tilka bitilka, anta la ta'rif aina wasalta fi ad-dars والطالب لا يتذكر ما درس بالأمس، هذا سواء. نعم. إذن أولا قبل أن تدخل، قبل أن تأتي إلى الفصل، عندك حصة، لابد من التخطيط لتلك الحصة، كيف تدرس، ماذا ستحتاج من الوسائل في تدريس هذه المادة، utahitaji nini, kama ni kitabu, kama utakuwa unahitaji nini chat, kama utahitaji kitu fulani, lazima uzijue hizo vitu. Idhan hadhihi tiqaniyat khamsa kadhalika, هذه التقنيات لإدارة الفصل. أظن انتهينا من الاستراتيجيات، صح؟ نعم. قال لي إذن أنا أمسح حتى نكتب هذه التقنيات. عفوا.
التقنيات هذه خلق بيئة منظمة. خلق بيئة منظمة. أولا خلق بيئة منظمة. خلق بيئة منظمة. So you create what? A conducive environment ama an organized environment. So unatengeneza bia ambaye itakuwa na nidhamu katika class. Hiyo ndo katika zile tiqaniyat liidarati alfasli. Tiqaniyat liidarati alfasl, awalan khalq bi'atin munazzama fi alfasl. كيف؟ ترتيب المقاعد. أولا unazipanga, ukiingia tu class unahakikisha kwamba zile nini almaqaid, zile nini naam, zile ambazo wanafunzi wanaketia, zile chairs zimepangwa vizuri. Sije mwanafunzi mwingine anaangalia kule, mwingine anaangalia kule. Naam, albia aslan laysat muriha. Sawa, albia laysat muriha. Kabla hujaanza class unaenda, you go round the class, unahakikisha ya kwamba kila mwanafunzi yale mambo ambayo alikuwa akifanya ameyaacha, kisha sasa anaelekea nini upande wa mwalimu ili aweze kusoma. Naam, zile unahakikisha pia kama kutakuwa na shida kule nyuma, ili uweze kupata nafasi ya kupita, lazima kila kitu imepangwa, zile nini almaqaid zote murattaba. Kadhalika tartib hadhihi almaqaid hadha tusaidu ala madha? Ala almusharaka, wanafunzi kushirikiana katika ile masomo. Vipi? Wakati mwingine mwanafunzi ako kule nyuma, unaweza ukampatia kazi, kuja hebu niandikie jumla mufida ala sabura, taal uktub li jumla mufida ala السبورة. إذن إذا كان المقاعد ليست مرتبة لا يستطيع الوصول إلى السبورة، صح؟ نعم. إذن خلق بيئة منظمة هذا من ترتيب المقاعد هذا تعزز المشاركة. كذلك تقلل تشتت أذهان الطلاب. Akili yao pia itakuwa mashallah, itakuwa wao wanajua kwamba sasa hivi tunasoma. Lakini kama mwingine anaangalia kule, mwingine anaangalia kule, yani hadhihi laysat bia ta'limiyya, hadhihi laysat bia ta'limiyya. Idhan adhanuhum mutashattita, yani wa kullu wahid indahu shay. Idhan fahum aslan laysu musta'idina lidirasa. Hadha huwa. Idhan khalq bi'atin munazzama hadha shay muhim jiddan. توفير الموارد التعليمية بطريقة منظمة وسهلة الوصول. Pia unahakikisha ya kwamba almawad at-ta'limiyya kama ni vitabu, sawa, almawad at-ta'limiyya wanafunzi wanaweza wakaipata kwa njia nzuri kisha na nidhamu. Labda tuseme vitabu zote zimewekwa hapa mbele, sawa, zile vitabu kila mwanafunzi anataka kusoma, si ndio? Sio kila mtu anaamka ndio anakuja kutafuta kuchukua ile kitabu yake. Unaweza ukawapatia watu wawili, haya chukua hizi vitabu wape. Sasa kutakuwa na nidhamu katika klasi, ndio? Badala ya kila mtu aamke akuje hapa, sasa watakuwa ni wengi tena watasumbuana, itachukua dakika kadhaa pia wao tena kurudi kuketi. Lakini kama umewaamsha tu wawili, umewambia chukueni hizi vitabu wapeni wale wengine, itakuwa sasa hapo pia umetengeneza, umefanya kazi nzuri. Takhtit, tawfiri almawarid at-ta'limiyya, unawapatia zile vitabu bitariqatin munazzama wa tariq sahla kadhalika. Ya tatu, takhtit ad-durusi musbaqan, labudda an tukhattit lidurusika musbaqan. Sio tumeingia kuna kitu fulani nimesahau kule sijui wapi staff room, unamtuma mtoto aende aangalie kitu fulani, aende atafute kitu fulani, liannaka lam tuid nafsaka, sawa. Sasa yule mwanafunzi alikuwa anatakiana awe hapa akisoma, lakini sasa umemtuma, hadi mushkila sah. Idhan takhtit ad-durusi musbaqan, anta tukhattit lidurusika musbaqan qabla al-maji' ila al-fasli لتجنب الفوضى حتى لا يكون هناك فوضى أثناء At-tadrisi, athnaa at-tadris. Wewe ni mwalimu wa hesabu, kuna vitu fulani unataka kufunza na umesahau zile vitu zote kule katika classroom. Sasa unamtuma mwanafunzi, hadhihi yani hadha laysa jayidan. Mithal, رتبت الأستاذة سارة مقاعد الطلاب على شكل دائرة. أستاذة سارة ماذا فعلت؟ رتبت المقاعد على شكل ماذا؟ دائرة. Circle, si ndio؟ لماذا؟ سيكون هناك نقاش بين المجموعات. Kutakuwa na discussions، نقاش بين مجموعات من الطلاب، يعني أنت تقسم الطلاب إلى مجموعات، kundi kundi, si ndio? Sasa haiwezekani wengine wanaangalia hivi ndio wana wakiongea na ama wakifanya discussions na wenzao. Sasa unahakikisha kwamba kwanza umetengeneza zile tartibu almaqaid muhim fi dhalika almakan ala shakli daira litashil النقاشات الجماعية حتى يكون النقاش الجماعي ماذا؟ سهلا. نعم. Wanafunzi kama wanaangalia ndio wanaangaliana ndio wanaweza wakafanya zile niqashat, lakini sasa kama mwingine anaangalia kutoka nyuma, yani hadha laysa jayidan, sah? Naam. Idhan hiya رتبت هذه المقاعد على شكل دائرة لتسهيل النقاشات الجماعية. واستخدمت صناديق ملونة لحفظ الأدوات التعليمية. كذلك kuna sanduku kadhaa za rangi tofauti katika class. Kama unataka vitabu fulani, unajua ya kwamba unaenda wapi? Sanduku ya rangi fulani. Sio tunaangalia hapa, unaangalia zile hapa hakuna, kisha unaenda hapa, unaenda hapa, sasa itakuwa ni faudha. Sasa zile asanadiq bialwani mukhtalifa. Anta idha kunta turidu kutub kitab alhisab au الرياضيات تمشي إلى الصندوق الأحمر. هذا طريقة منظمة، صح؟ إذا فعلت ذلك لحفظ الأدوات التعليمية بحيث يسهل الوصول إليها. إذا الطلاب إذا كانوا يريدون شيئا يكون ماذا؟ سهل الوصول ماذا؟ إلى تلك يعني يصلون إلى تلك الأشياء بطريقة سهلة. بالإضافة إلى ذلك كانت خططها للدروس تشمل أنشطة متنوعة. Wakati ile pia anatengeneza ile lesson plan, anahakikisha ya kwamba there are many activities wanafunzi wanafanya pamoja, anshita kathira. Unajua mwanafunzi kule kama hutamshirikisha atakaa tu. Sasa lakini unahakikisha kuna mambo ya kama group discussions, kuna kitu fulani wanafanya pamoja. Sasa hapo kutakuwa na taharukat kidogo, sawa, kidogo kutakuwa na movement, ndio? Naam, hadhihi al-ashya ashya muhimma jiddan بحيث يسهل الوصول إليها. نعم. إذن خططها للدروس تشمل أنشطة متنوعة. هذه الأنشطة تساعد على الانتقال السلس بين الدروس. إذن الطلاب ينتقلون من هذا النشاط إلى هذا النشاط بطريقة سهلة. هذا شيء مهم جدا. يعني في فصولنا ممكن ما هذه الأشياء ما موجودة، لكن هذه الأشياء أشياء مهمة جدا. So unahakikisha ya kwamba ile environment ya ile classroom itakuwa ni environment nzuri ya watu wanafunzi kusoma, kupata faida. Naam, hadha shay muhimu jiddan. Khalqi bi'atin munazzama. ثانيا تشجيع المشاركة الفعالة. تشجيع المشاركة الفعالة. أنت تشجع الطلاب على المشاركة في الدروس. Sawa? Unajua katika lesson development inatakikana wanafunzi pia washirikishwe, si ndio? Naam. Laysa almuallim faqat huwa alladhi yatahaddath, huwa alladhi yatakallam. La, الأولاد كذلك يساعدونك في تطوير الحصة، خاصة katika lesson development. Mwanzo fil muqaddima labda wewe unaweza ukafanya ama pia unaweza ukauliza maswali, sawa. Fi nihaya kadhalik unaweza ukafanya الخاتمة أنت تستطيع أن تقوم به، لكن عندما أنت تطور الحصة، في تطوير الحصة لابد أن تشارك الطلاب، لأن الطلاب سيفهمون ما يشاركون فيه. بدون المشاركة لا يكون هناك فهم. أحيانا أنت انتهيت من الدرس أو انتهيت من الحصة، بعد ذلك تسأل الطلاب سؤالا أو تطلب منهم ماذا؟ أن يسألوك سؤالا، لكن هم ساكتين. ماذا يعني ذلك؟ ماذا يعني ذلك؟ أنهم ما فهموا شيئا، ما فهموا شيئا، يعني لا يعرف ماذا سيسأل لأنه لم يفهم شيئا. Sasa hakufahamu atauliza nini ndio abakishe nini. Hadi hiyo mushkila. Unajua kama mtu labda amepata kama 90% anaweza akauliza hapa ndo sikufahamu na hapa ndo sikufahamu, lakini kama hakufahamu chochote la yastati an yasal. من المستحيل جدا أن يكون الطلاب كلهم فهموا 100%، هذا مستحيل. Sawa, haiwezekani wanafunzi wote hata wamefahamu ile dars 100%, haiwezekani. Yani lianna fi الفصل هناك طالب ضعيف وهناك طالب قوي وهكذا متوسط. إذن أنت تشجعهم على المشاركة الفعالة. Wale ambao wanashiriki katika class, wanaongea, anta ماذا تثني عليهم، تعطيهم جوائز، وهذا يشجع الآخرين ماذا؟ على المشاركة، وهذا يشجع الآخرين على المشاركة. Kama mtu fulani ndo anapatiwa zawadi, yeye ndo anasifiwa katika class, wale wengine pia wanahakikisha ya kwamba wao pia watasifiwa, watashiriki ili wasifiwe ama wapate zile zawadi. Sawa. Hata idha kana hunaka dhalika talib albalid alladhi la ya'rifu shay'an. Wanafunzi kulikuwa na katika class kulikuwa na mwanafunzi ambaye hajui kabisa, hajui chochote. Mwalimu akiuliza swali wao wenyewe wanacheka, wanajua kwamba huyu hataweza kujibu. Sasa siku moja mwalimu mzuri alimwita yule mwanafunzi kule katika classroom kabla ya hisa yake, akasema leo nitakuja kuuliza maswali. Zile maswali nikiuliza answer ni hizi hivi hivi hivi, na mimi nitasema sasa wewe ndio utakuwa ukijibu. Sasa mwalimu alipokuja akaanza ile hisa yake, akauliza swali, yule mwingine akainua. Sasa wao wanacheka na akajibu. Sasa yule mwanafunzi mbeleni anajua kwamba yeye ni mjinga, wanafunzi wote wanamjua hivyo, lakini sasa baadaye akapata ile tashjii, ile motisha. Sasa baadaye akawa sasa hali yake imekuwa ni nzuri na anafanya vizuri. Naam. Sasa kwa sababu amepata ile msaada kutoka kwa yule mwalimu. Idhan tasmim anshita taalimia tafaulia tuhafizu tulab ala taallum. Sasa unatengeneza zile activities ambazo zitawasaidia wanafunzi wa interact na ile masomo. Haya, hizo ni moja. Istikhdam turuq tadris mutanawia, unatumia zile turuq tadris. Nadhani leo Ustadh Qasim, Dr. Qasim alikuwa hapa, si ndio? Zile turuq tadris mutanawia, zile maharat tofauti unazitumia. Unajua kuna vitu zingine wanafunzi labda hawataki hii njia, wanataka hii njia nyingine, unawabadilishia. Naam, istikhdam turuq tadris mutanawia tunasib ihtiyajat at-tullab al-mukhtalifa. Unajua wanafunzi wote they have got their own needs, wana different needs. Sasa kulingana na ile haja yao unawafunza na ile turuq tadris ambazo zitakuwa ni munasib, ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ile hali yao. Tashjii al-amal al-jama'i, anta tushajji'u tulab ala al-amal al-jama'i, wafanye kazi pamoja. Sawa, waandike kama ni kitu fulani, unawaambia waandike kitu fulani, wafanye zile kazi za pamoja. Tushajji'uhum ala al-amal al-jama'i wan-niqash الجماعي كذلك لتعزيز التعلم التشاركي، لأن في هكذا هؤلاء الطلاب يتعلمون، wao wanajifunza, si ndio? Unajua wanafunzi wakati mwingine wewe mwalimu utaweza kumfunza mwanafunzi, wakati mwingine pia mwanafunzi anatakiwa ajue afunzwe na mwenzake.
Sasa wakati ile watakuwa na zile niqashat, wanafanya kazi pamoja. Kuna yule mwanafunzi ambaye ameelewa vizuri, anaweza akamelewesha nani yule ambaye hakuelewa. Mafhumu hadha? Mafhumu hadha? Naam. Mafhumu hadha? Naam. Watu washaanza kulala. Madha? Naam, maaqul huwa hadha? Yani في الفصل كل هذه الأشياء تساعد الطلاب وتشجعهم على المشاركة الفعالة في الفصل. Unajua wanafunzi wanatakana wawe active. Sawa? Yani في الفصل الطلاب لابد ماذا؟ أن يكونوا معنا، أن يكونوا نشيطين. نعم، عندهم ذلك النشاط في الفصل. لكن إذا كانوا هم جالسين فقط لا يتكلمون، إذن هذه مشكلة. من يستطيع أن يعطيني aya, hebu nipatieni mfano nini mtaweza kufanya, yani vipi tutaweza kufanya wanafunzi wawe active in the class? Naam. Mfano. Naam. Asila. Tasaluhum asila. Naam, al-asila na zile asila zitakuwa ni za wanafunzi wote, wanafunzi wote inshallah wao watakuwa hawatalala katika class kwa sababu anajua anatarajia kwamba atakuja kuulizwa swali, si ndio? Mumtaz. Shay thani qissa. Ahyanan tu'tihim qissa, yani qissa في الفصل، قصة نعم ممكن، نعم، لكن قصة تكون خارج ماذا؟ خارج الحصة، صح؟ نعم، أشياء متعلقة ممكن نعم،
نشيدة ينشدون
يعني
نشيدة.
نعم، الأناشيد ينشدون، نعم، كذلك ذلك خارج ماذا؟ خارج. أنا أريد أشياء متعلقة بالحصة. نعم،
Wagawanya mara mbili,
washindane, naam, vitu kama hizo, mashaallah. Naam, kama wanashindana ama unawagawanya kwenye zile kundi kundi, naam,
kusoma kwa sauti moja.
wasome kwa sauti pia, mashaallah, hadha shay muhimu.
Wagawanya magrupu, wapatie maswali wa kila mtu grupu ajaribu kujibu inshallah.
Wafanye niqash. Naam, naam, hadha, naam, هذه كلها أشياء مهمة جدا. بس في ذلك نعم، أحيانا إذا كان الناس ينامون ممكن توقفهم، صح؟ يقفون، نعم، مثل ذلك. خيرا.
Wanawaona kule.
نعم، أنا أعطيكم مثالا. تعرفون مادة النحو، صح؟ مادة النحو مادة صعبة، صح؟ لكن أنتم عندما تقرؤون مادة النحو ماذا ترون؟ Mkisoma zile nahwu ni ngumu najua, lakini sasa utapata ya kwamba wanazuoni wale ambao wameandika zile vitabu kama zile Alfiyatu Ibn Malik, katika zile mifano akipeana huwa anazitoa zile za nini, zile za chini, sawa. Zingine pia ni zile qasaid, abiyat min qasaid madha, min ayi alqasaid, qasaid alghazal, qasaid الغزل. تعرفون من الذين يتعلمون النحو كثيرا؟ Wale zamani walikuwa wakisoma. Unajua siku hizi ndio wanawake wanasoma sana, lakini zamani percentage kubwa wale ambao wanasoma ni wanaume, sawa. Sasa wale wanaume kwa sababu ile mada ni ngumu, ile mada ni ngumu, sasa wao watakuwa baada ya muda kidogo hivyo kila mtu ashaenda zake, sawa, ashaenda, yani akili tayari ishaenda. Sasa huwa wale wanazuoni wanatumia zile qasaid za ghazal, qasaid zile za ghazal inazungumza kuhusu wanawake. Sasa anaanza kutoka kwenye usingizi kwa sababu amesikia mashaallah shay fihi shay, sawa يعني لما كنا شباب الناس كانوا يقولون الموضوع المتفق عليه، الموضوع الذي يتفق فيه الناس. إذا كان فيه موضوع مثل هذا الناس كلهم يسكتون يريدون الاستماع، صح؟ إذا مثل هذا هاي أشياء مهمة جدا. خيرا، lakini sasa yule mwanazuoni atakuwa hajatoka katika ile mada, lakini pia kitu ambaye italeta nashat. Angalia, amepeana mfano ya ile bait, itakuwa ni mfano katika tuseme ni kama ni kaida fulani, kisha pia itakuwa inaleta nishat, wanafunzi wanataka wajue ni nini maana yake. Naam, mafhum? Yani yaquluna Layla bil Iraqi maridatun faya laitani kuntu tabiba almudawiya. مثل إن قومي تجمعوا وبقتلي تحدثوا كل لا أبالي بقتلهم كل جمع مؤنث. يعني إذا مثل هذه الأبيات تشجعهم. كل جمع مؤنث، كيف؟ يعني الناس، هذا الإنسان كان يقول إن قومي تجمعوا وبقتلي
حدثوا
لا أبالي بجمعهم كل جمع مؤنث. هؤلاء الذين يجتمعون، أنا إنسان واحد، لماذا لا يخرج واحد حتى يقابلني؟ نعم، هم يعني يتحدثون حتى يجتمعوا، صح؟ وهذا الجمع هذا جمع مؤنث. وفي قاعدة وكل جمع مؤنث أصلا، كل جمع. الآن ماذا تسمى طفل؟ الأطفال إذا قلنا ماذا نقول؟ الأطفال، هذه الأطفال، لأنك أصبح جمعا وكل جمع مؤنث كذلك.
هذه
إذن مثال لهذا تشجيع المشاركة الفعالة في درس العلوم، مادة العلوم ساينس. قامت الأستاذة مريم بجعل الطلاب يجرون تجربة حول كيفية تأثير الحرارة على المواد. Nadhani unajua zile nini harara. Alharara ahyana tudhibu baadhi al-ashya, sah? Kuna vitu zingine ambazo zikipatwa na joto fulani inayayuka, si ndio? Hata hizi chuma nini hizo vitu. Idhan sasa alifanya ile tajruba kaifiyati taathiri alhararati ala almawad biistikhdami adawatin sahla, lakini ametumia tu zile vitu ambazo ni sahali ambazo zinapatikana. Sasa wanafunzi kila mtu sasa anataka afanye ile kazi kwa sababu ni kila mtu anataka ajue vipi hii kitu tunaweza tukaifanya hii ambaye ni sahi ni solid ambazo ni kitu ngumu tuweze kuifanya kuwa ni ya maji maji. Naam. Naam. Kama a'tatuhum alhurriya likitabati taqaririhim biuslubihim alkhas. Kisha akawaambia baada ya kumaliza kila mtu afanye kazi yake, kisha mniandikie takrir report biuslubik, katika yenye ile style yako uniandikie ile kitu ambayo utakuwa umeona. Sasa hizi zote ni katika tashjii almusharakatu alfaala. Thalithan almuraqabatu watakayuf. Almuraqabatu watakayuf. Almuraqaba, muraqaba ni nini? Anta turaqibu hala tulab. Ma maana almuraqaba?
Eleza.
Ni naam, na kuchunguza hali ya wanafunzi. Unajua wakati mwingine katika class utapata ya kwamba wanafunzi hata hawaelewi chochote. Sawa? Katika ukiwaangalia tu hawajaelewa. Kwa sababu gani? Umetumia tariqatu tadrisin sa'ba. Umetumia ile tariqatu tadrisin sa'ba. Sasa kama utakuwa umeona umefanya muraqaba na ukaona ya kwamba wao hawajaelewa, inatakana ufanye takayuf. Takayuf ni nini? You adapt. Sasa una change ile tariqa, unachukua tariqa nyingine ambaye itakuwa ni munasab kwa wale wanafunzi. Sawa? Kwa wale wanafunzi. Kwa sababu gani? Sasa kuna hii mambo ya jabr. Si mnajua mambo ya fractions? Zile tuseme hizi tukiziongeza pamoja 1 2 3 4, si ndio? Zitakuwa ni 4 kwa 4 ambaye itakuwa ni moja kamili, si ndio? Hizi nadhani mmesoma katika faraidh. Hizo ndio ilmu aljabr, si ndio?
Naam, ilmu aljabr katika ilmu alfaraid annas yadrusun. Sasa mwalimu alikuwa anafunza hii. Sasa akapata ya kwamba wanafunzi hawakuelewa. Hawaelewi. Sasa kidogo alirudi nyuma ili aweze kuelewesha kwanza, ili waweze kuelewe, waweze kuelewa. Naam. Sasa wakati mwingine labda umeanza kutoka juu na wanafunzi hawakuelewa. Sasa unarudi kidogo kidogo nyuma ndio uweze kupata kwanza zile basics, kisha ndio uweze kuwafunza. Idhan muraqabatu suluku tulab, unaangalia zile behavior ya wanafunzi katika masomo, hali yao wanaonekana wameifahamu ama hawakufahamu. Kisha wa mada tafaulihim ma'a dars, the interaction with the lesson. Sasa wao wana ile wana tafaul nzuri na ile lesson ama ni vipi? Wanaielewa ama wameielewa ama hawajaelewa. Idhan sasa hiyo ndio unatakana ufanye muraqaba. Kisha taadili tariqati tadris, unabadilisha tariqatu tadris. Tariqatu tadris unafanya nini? Unabadilisha. Ndio strategiyat pia unabadilisha bilaan ala ihtiyajat alfasli, kulingana na ile haja ya class. Ile class unajua sisi tuko tofauti. Kuna watu wengine mashallah wako ni wakali sana katika class. Kuna wengine mashallah wanafunzi wanacheza tu hawana shida nao, sawa? Sasa ukiona ya kwamba wewe uko mkali sana na wanafunzi wanakusumbua, kidogo badilisha. Unajua wanafunzi wao wanapenda kumsumbua yule mtu ambaye pia hata yeye pia anawasumbua sana. Sasa ubadilisha ile njia, ile strategy yako kidogo. Kun marinan flexible, kun marinan ma'a tulab. Yani vitu zingine unaweza ukawache tu. Naam, takunu marinan ma'a tulab. Pia wao pia hawatakusumbua. Lakini sasa wewe umesema hivyo na huyu mwingine anasema kila siku acha nipigwe. Wewe umesema kama mtu hakufanya amalul manzili atakuwa anapigwa nini ama viboko 5, si ndio? Kuna mmoja atakuja kila asubuhi itakuwa ni hivyo. Ah, acha nipigwe, sitafanya. Sasa inatakana ubadilishe ile strategy. Kwa sababu hiyo hivyo hutakuwa unamsaidia yule mwanafunzi. Sasa unampatia kazi zingine. Kwa sababu kupigwa wanasema ni dakika 5 tu, alafu sasa utakuwa umekaa sawa. Unawaambia kwamba ile utakuwa unaandika insha. Sasa hapo atabadilisha kwa sababu insha itachukua muda mingi na itakuwa ni wakati ile atakuwa nyumbani, si ndio? Naam, hadhihi al-ashya. Idhan muraqabatu tulab thumma ta'dili tariqatu at-tadris wal istratijiyat binaan ala ihtiyajat al-fasl. Mithal fi hadha عندنا علم الرياضيات ماتس. لاحظت الأستاذة نهى أن مجموعة من الطلاب لا يفهمون ما تتحدث عنها. Sasa alikuwa anaanza kufunza hii ilmu aljabr, lakini wanafunzi hawaelewi. Sasa akafanya nini? Hiya la yafhamun, tawaqafat, naam, tawaqafat min ad-dars al-jadid, tawaqafat thumma ba'da dhalika ماذا فعلت؟ عن تقديم المادة الجديدة وأعادت شرح الأساسيات، أعادت شرح الأساسيات لعلم الجبر. Sasa anaeleza zile basics, zile asasiyat ya ilmu aljabri, ilmu aljabr. Sasa akiwaeleza sasa wale wanafunzi watakuwa wameelewa zile asasiyat. Sasa wakiwa wameelewa zile asasiyat, unaweza ukawafunza nini ile mada nyingine sasa. Naam, وأعادت شرح الأساسيات بطريقة مريحة مريحة، naam, mariha muriha, ambaye itakuwa ni nzuri sana, wanafunzi pia wanaipenda. Biistikhdabi al'abin ta'limiyya, lakini atakuwa amezitumia zile al'ab, yani wanafunzi wanacheza na lakini zile mchezo pia inawafunza, ni za mafunzo ya wale wanafunzi wadogo wadogo hawa wote. Naam. Idhan hadhihi hiya almuraqabatu والتكيف. رابعا تشجيع المسؤولية الذاتية. تشجيع المسؤولية الذاتية. الطلاب Haula yalan sighar, sah? Fahum alqadata fi almustaqbal, sah? Hum alqada fi almustaqbal. Wale wanafunzi ama wale wanafunzi wale watoto wa leo, kesho wao ndio watakuwa viongozi, si ndio? Sasa inatakana wafunze nini? Almasuliya dhatiya. Kila mtu ajifunze mambo ya masulia, zile responsibility. Sawa? Sasa inatakana uwafunze. Na hapa katika class sio kila kitu unampatia tu mwanafunzi mmoja ndio anafanya kila kitu. Leo kama kutakuwa na zile group discussions, leo unachagua ya kwamba mtu fulani ndio atakuwa kiongozi wa ile group, mwingine atakuwa ndio secretary anaandika nini zile niqashat. Sawa? Katika hisa nyingine unabadilisha, ndio kila mtu awe na masulia. Sasa hapo unawafunza nini? Almasuliyati adhatiya. Idhan tashji'u almasuliyati adhatiya fi alfasl, anta tushajji almasuliyati adhatiya fi alfasl. Sasa unawafunza ile mambo ya masulia katika class, wale wanafunzi wanafunzwa vipi? I'tai tulabi furasan liittikhadhi qararatin tuathiru ala bi'atihim at-ta'limiyya. Wakati mwingine unawapatia wale wanafunzi fursa wachukue zile decisions ambazo zitaathiri ile classroom yao wao wenyewe, wao wanaona vipi. Haya, qararatu tuathiru ala bi'atihim at-ta'limiyya. Sasa tuseme wanafunzi wajue ya kwamba idha kana alfaslu la budda yakuna nadhifan, alfaslu la budda yakuna nadhifan. Sasa hadhi masulia. Sasa wawe kila mtu anachukua zile chafu ambazo zile makaratasi ambazo zitakuwa hapo karibu na deski yake. Sasa hapo wao unawafunza. Kisha ta'zizu shuuri bilmujtama an tariqi at-taawuni wat-tasharuk. Pia wawe unawafunza nini? Ash-shuur bilmujtama, annahum kullu wahid yaishu fi almujtama, sah? Kila mtu anaishi katika jamii. Sawa, wawe wanasaidiana. Kama labda mtu fulani ana shida fulani, wawe wanasaidiana. Sasa wanasaidiana. Sasa ukiona ya kwamba mtu fulani ana shida fulani, unamsaidia. Sasa hivyo watakuwa wanajifunza ile hisia ya kwamba wao wako katika jamii moja. Ta'ziz ash-shu'ur bil mujtama' an tariq at-ta'awun, katika njia wakisaidiana, watasharuk, pia wakishirikiana. Naam, mithlu madha? Mithal, man yastati' an yu'tini hi tashji' al-mas'uliyyah adh-dhatiyya غير ما قلت. تشجيع المسؤولية الذاتية. Mambo ya masulia. Naam, mumtaz. Yule ambaye hasikii katika class ndio anasumbua, anapatiwa kazi za prefect, yeye ndio anaandika sasa wale wengine. Sasa ataanza na jina yake kama itakuwa vipi sasa? Haya, sawa, mumtaz. Ingine kama kazi za prefect pia usimpatie mwanafunzi mpaka mwisho wa muhula. Pia unaweza ukafanya hii wiki ni mtu fulani, wiki nyingine, sawa? Hizo zote zinaingia. Naam. Khairan, mithal Ustadh Yusuf hadha yaqumu bita'yin adwarin asbu'iyya liltulab. Kila wiki wanafunzi wanakuanga na role fulani, wanakuanga na zile masulia fulani. Naam. Mithla mas'ulul mawadi dirasiyya. Mmoja atakuwa ni mas'uli ya yale mambo ambazo zinasaidia watu katika masomo, kama ni vitabu, kazi yake ni kupanga. Sasa vitabu baada ya watu kumaliza, yeye ndo anaenda anachukua kwa kila mtu anapeleka kule mbele. Sawa? Sasa hiyo mas'ulul mawadi dirasiya. Mwingine ni qaidun niqash. Kama kutakuwa na discussions, yeye ndo atakuwa kiongozi. Hadha yamnahu tulaba shuur bil mas'uliyya. Unajua hiyo itamfanya yule mwanafunzi yule ahisi ya kwamba yeye ni mas'ul. Yeye ni mas'ul katika fasl. Naam, wa yushajji'uhum ala idarati al-fasl bifaala. Sasa atakuwa anafanya mambo ya idara ya class kwa njia nzuri. Zamani yeye ndo anasumbua watu, lakini sasa yeye ndo atakuwa anafanya mambo ya idara ya class kwa njia nzuri. Naam. Akhiran, عندنا الحفاظ على الهدوء والثقة. الحفاظ على الهدوء، الحفاظ على الهدوء والثقة. كيف؟ الحفاظ على الهدوء والثقة إذا كانت هناك مشاكل بين الطلاب. Unajua wanafunzi wametoka katika bia mukhtalifa, bia tofauti tofauti, si ndio? Family tofauti tofauti, na sawa. Sasa wanafunzi hapo katika class lazima watakosana, lazima kutakuwa ile suu tafahum ama kutakuwa na zile khilafat baina tulab, sawa? Naam. Sasa kulitokea vitu kama hizo, anta ka ustadh au ka muallim, madha yutlabu minka? Awalan الحفاظ على الهدوء، لابد أن تكون هادئا، لابد أن تكون هادئا عندما تتعامل مع الطلاب في مثل هذه الحالة. كيشا لابد أن يكون عندك ثقة أنك ستستطيع أن تحل هذه المشكلة. Uwe na ile confidence ya kwamba hii shida utaweza kutatua, na lakini uwe لابد أن تكون هادئا في هذا. مفهوم؟ كيف؟ هذا التعامل بهدوء مع المواقف الصعبة. Wakati mwingine kuna kuanga na zile mawaqif saba, watu wanapigana katika class. Idhan tataamal maa hadha almawqif bihudu'in. Kisha litaqdimi namudhaj ijabi lisuluk. Unajua wanafunzi wanakuangalia wewe. Sasa vile wewe utaamiliana na hii wadhiya, hii mawqif itakuja kuathiri wanafunzi wengine. Sasa inatakana kwanza, labudda an takuna hadian anta nafsak, lianna tulab la yataallamuna minka alulum faqat bal yataallamuna minka suluk kadhalik, yataallamuna minka madha? Alakhlaq, kaifa tataamal idha kanat hunaka wadhiya sa'ba. Thumma baada dhalika idhari thiqati athna ittikhadhi alqararat alidariya. Sasa wewe ndio unachukua zile qararat, zile decisions za idara. Sasa uwe na thika ya kwamba hii kitu naweza nikafanya na wao itakubalika, na usiwe na shida. Idhan idhari thiqa, udhihirishe ile thiqa athna ittikhadhi alqararat alidariya, wakati ile unachukua zile qararat alidariya uwe na thiqa. Mithal, حدث خلاف بين الطلاب، كان هناك خلاف بين الطلاب أثناء النشاط الجماعي، kulikuwa na ile group work, kulikuwa na group work. Sasa wanafunzi walikosana hapo katika ile wakiwa katika ile group work. Baqiyat al-ustadha Hind hadia, ilikuwa ametulia kabisa, hata kama kuna khilaf labudda an takuna hiya kanat hadia. Thumma fasalat al-atraf al-mutanazi'a, wale ambao wamekosana aliweza kuwatenganisha kwanza al-atraf al-mutanazi'a, wastama'at ila wijhati an-nadhr, kisha akamsikiza huyu nini imeleta hii shida, akamsikiza huyu, kisha akaenda akamsikiliza pia yule mwingine, sawa, bihudu wasaadatun fi alwusuli ila hallin yurdi aljami', kisha akaleta suluhisho ambaye itakuwa inaridhisha wote. Wale wote wawili wameridhia ile suluhisho ambaye imechukuliwa na yule mwalimu. Mimma qaddama namudhajan ijabiyan lisuluk, na hiyo ilikuwa ni imefunza wale wanafunzi sulukan tayiban, tabia nzuri. Kama kutakuwa na khilaf, labudda awalan anta indama tuhillu hadha alkhilaf, labudda anta awalan an takuna hadiyan, thumma ba'da dhalika awalan tufassil baina al-atraf al-mutanazi'a. Kwanza watenganishe, simama hapa na wewe pia simama hapa, kisha unamsikiza huyu na unamsikiza yule mwingine pia, sawa? Sio unamsikiza tu huyu kisha unachukua qararat zako, pia umsikiza yule mwingine pia. Mafhum? Hadha shay muhim jiddan, anta tastami' ila aljami' ila wijhati an-nadhr وتساعدهم في الوصول إلى حل يرضي الجميع.
ثم بعد ذلك تأخذ قرارات يرضي الجميع، هذا يكون راضيا بذلك القرار وهذا يكون راضيا بذلك القرار. بعد ذلك وهذا يساعد الطلاب على ماذا؟ على التعلم ذلك السلوك الجيد من الأستاذ. إذن إدارة الفصل شيء مهم جدا. إذا لم يكن عندك إدارة فصل فعالة لا تستطيع أن تنجح في مهنتك، katika kazi yako. والطلاب لن يستفيدوا من الحصص إذا لم يكن هناك ماذا؟ إدارة فصل فعالة. إذن إدارة الفصل بنجاح تعتمد على أشياء كثيرة، ونحن ذكرنا مثل التخطيط المسبق، mwalimu yule kujitayarisha mapema, التواصل الفعال مع الطلاب، أنت تتواصل مع طلابك، تتواصل مع طلابك، لأن هذه التواصل هذا مهم جدا بين المعلم وبين الطلاب، ولأن هذا التواصل يخلق بيئة تعليمية، يخلق بيئة تعليمية مشجعة، تشجع الطلاب على المشاركة، تشجع الطلاب على التعليم، ومحترمة، البيئة التي تساعد على الاحترام بين المعلم والطلاب، بين الطلاب أنفسهم. مفهوم؟ هذه الأشياء كلها أشياء مهمة. إذن في النهاية هناك بعض الأشياء فقط أنا أريد أن أقول، وهذه الأشياء ليست موجودة في هذا، لكن أنا أريد أن أخبركم. عندي في هذا المكان إنه tunamalizia إن شاء الله، ni شيء بسيط لا تأخذ أكثر من 5 دقائق إن شاء الله، لا تأخذ أكثر من 5 دقائق. هناك بعض الممارسات الخاطئة في إدارة الصف أو الفصل. Kuna mambo mengine ambayo walimu wanafanya katika class, katika idaratul fasli, na hizo ni makosa. Ma hiya hadhihi al-ashya? Al-iqabu العقاب بطرد الطالب من الفصل.
عفوا أستاذ، نكتب على السبورة إن شاء الله لنستفيد جميعا.
نعم نعم صح. الممارسات الخاطئة في إدارة الصف، هذه الممارسات الخاطئة. هناك بعض الأشياء يعمله المعلمون في إدارة الفصل، وهذه الأشياء أشياء خاطئة. مثل ماذا؟ طرد الطالب من الفصل كعقاب. طرد الطالب من الفصل كعقاب. Yani hata mwanafunzi akifanya shida makosa gani, hufai kumtoa kwenye class na hiyo ndio iqabi yake. La, la yumkin dhalik. Huwa jaa litaalum sah. Idha taradtahu min alfasl, sasa kwanza ana shida, sasa umemwongezea tena shida nyingine. Naam, hadhihi mushkila.
Hadha shay laysa jayid. Istikhdam at-tahdid wa fard al-quyud. Wa fard القيود. استخدام التهديد، لا تهدد الطلاب. تعرفون التهديد صح؟
Mshtua. Mshtua.
من يعرف التهديد؟ نعم.
Kumtishia.
أنا كنت kutisha wanafunzi. نعم، هذا ليس جيد، لا تهددهم. ثم فرض القيود، pia usiwalazimishe mambo mengine, sheria zingine ambazo wao hawataki. Fi baadhi al-ashya, kuna zingine za school sawa, lakini zako za class kuna vitu zingine wanafunzi hawataki. Nao sawa, usiwalazimishe. Kuna na hizo vitu hazitakusaidia, labda hazitakuwa zenye kusaidia katika ile class. As-sukhriya wal-istihza min at-tullab. As-sukhriya wal-istihza, السخرية والاستهزاء من الطلاب. تعرفون السخرية والاستهزاء صح؟ هذا شيء واحد sawa. Yani wawe wanafanya istihza baina yao, ama wamfanyie mwalimu ama mwalimu awafanyie wanafunzi. Naam, hadha laysa jayyid. Naam, liannahu yani unajua ukiwafanyia istihza wao pia watakufanyia istihza. Naam, liannak anta alladhi allamtahum sah? Anta alladhi allamtahum. Naam. Iqabu talib liyakuna ibra lighairihi. عقاب الطالب ليكون عبرة لغيره. أنت تعاقب طالبا معينا حتى يكون عبرة لغيره من الطلاب، هذا ليس جيد. نعم، أنت هذا العقاب هذا يكون تأديبا، يعني kumfunza, sio awe ibra kwa wenzake. Sawa, mafhum. Kisha ijbaru talibi ala al-i'tidari, ijbaru talibi ala al-i'tidar, kumlazimisha mwanafunzi kuomba udhur, si ndio? Kuomba msamaha. Naam, wewe umfahamishe ya kwamba kwanza, umfahamishe ya kwamba yeye amefanya makosa, ndio yeye mwenyewe kivyake aombe nini? Msamaha. Lakini usimlazimishe kwa sababu hiyo kitu yeye hakuamini. Unajua kama yeye hakuamini wala yani nini, madha astati an aqul, lam yaqtani binafsihi annahu akhta, lam yaqtani binafsihi annahu, haja kinai ya kwamba yeye amefanya makosa. Sasa wewe yeye anaona ya kwamba hakufanya makosa. Sasa wewe ndio unamlazimisha ya kwamba amefanya makosa. Wewe umfahamishe, lakini la tujbirhu ala al-i'tidari. Imebaki mbili, ataghadi an suluki salbi. Ataghadi an suluki salbi, taarifuna ghaddu albasar? Taarifuna ghaddu albasar? Ghaddu albasar yani la tughadi an suluki alsalbi. Tabia mbaya ukiona usijifanye ya kwamba hukuona. Ni lazima umeleze yule mwanafunzi ya kwamba hii ni tabia mbaya, sawa? Asuluki salbi la tughadi an, kwa sababu leo utakuwa umefanya hivyo, ataona ya kwamba kesho hiyo sio haina shida, ni sio dhambi ama sio makosa, sawa? Ataendelea kufanya mengine ambayo itakuwa labda itakuwa ni zaidi ama itakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Idhan ataghadi an suluki salbi, idha raaita sulukan salbiyan, negative behavior, ukiona tabia mbaya wakati hiyo umueleze yule mwanafunzi, sawa, ya kwamba hii sio nzuri. Naam, hadha huwa.
لكن إذا تركت غدا سيرى أن هذا ليس خطأ. مفهوم؟ إذن سيعمل ذلك، وكذلك سيعمل ما هو أقبح من ذلك. أخيرا الثناء على طلاب دون آخرين. الثناء على طلاب دون آخرين، يعني أنت تثني على الآخرين، unawasifu wengine lakini wengine huwasifu. نعم، هذا مشكلة، صح؟ هذا الثناء على طلاب دون آخرين، يعني أنت عندما تثني، إذا رأيت سلوكا إيجابيا، إذا رأيت واحد يتعلم بطريقة جيدة تثني عليه، لكن وتثني على جميع الطلاب إذا كانوا هكذا، لا تثني على واحد وتترك الآخرين. مفهوم؟ لأن هذا سيؤدي إلى ماذا؟ Wao utaona kwamba hii ni wewe unampendelea mwanafunzi fulani. Idhan أظن بذلك يكون قد انتهينا. بس نعم، استخدام التهديد وفرض القيود.
Ya pili ustaz. Ya pili mwisho wake.
وفرض القيود، unafaradhisha zile quyud, ni zile sheria ambazo wanafunzi hawataki. Kuna mambo mengine wakati mwingine tusi tunafanya. Naam.
Kidogo naomba.
نعم، بس إذا كان عندكم سؤال أخيرا أنا عندي كلمة. نعم، عقاب الطالب ليكون عبرة. Hapa ni ibra, na awe ni ibra kwa wengine.
Lighairi.
Sawa? Taarifu maana ibra, sawa? Al-ibra mazingatio, yani wao wakiona kwamba mimi nikifanya hivyo pia nitaadhibiwa kama yule mwanafunzi. La, hadha laysa jayyid. Naam.
Hospitali ni class. Pia watoto bana, wacheni fujo. Ukipiga fujo mmoja atakuwa mfano kwa wengine.
Naam.
Sasa ukimtandika yule mmoja, wale wengine watachukua mfano. Utakuwa katika na ibra pale kwa wale wengine.
Sasa anta la tuaqibuhu hatta yakuna ibratan lighairi litadibihi, hadha yusmah, ni ya kumpatia adabu. Kimpatia ile iqab ya kumpatia adabu asifanye makosa, hiyo ni sawa, lakini usije ukasema ya kwamba yeye atakuwa ni ibra kwa wengine. Sawa. Sasa hapo sawa, kuna ile adhabu ambayo unampatia kulingana, si tumesema adhabu inapeana kulingana na nini? Ile makosa. Sawa. Sasa unampatia hiyo ni sawa, lakini sio awe ibra mfano kwa wengine. Mafhumu hadha?
Sasa matatizo yake yako wapi?
Naam.
Yaani shida yake inakuja wapi ukifanya hivyo? Kwa sababu kifikra utaona kwamba Huyu ni vile nimemchapa mbele ya hawa wengine wote, hawa wengine nao watachukua funzo kwamba na mimi nikizungumza nitachapa, kwa sitazungumza. Sasa kuna makosa gani kwamba yeye akiwa ibra kwa wengine kuna makosa?
Sa hiyo unajua sio kwa wanafunzi wengine hawataathirika, wale yule mwanafunzi ndio ataathirika sana. Kuna kitu ambayo sisi tunaita withdrawal. Yule mwanafunzi kabisa anajitoa katika ile fasli kabisa. Wewe ukiingia tu tena hataki mambo ya kusoma. Sasa kwa sababu umefanya yeye ni ibra kwa wengine, yeye tena hataki mambo ya masomo. Kwa sababu sasa yeye ni kama mfano mbaya kwa wale wanafunzi wengine. Sasa wewe umemfanya hivyo. Sasa wale wengine sawa wataweza kupata adabu, lakini yeye ndio utakuwa umemathiri vibaya. Umenifahamu sasa hapo? Yeah. Khamisa ni ijbaru talib ala al-i'tidhari. Kuomba msamaha. Unamlazimisha aombe msamaha. Umkinaisha ya kwamba amefanya makosa ndio aweze kuomba, lakini usimlazimishe. Naam.
Kuna hiyo hapo kwa usiwalazimishe wanafunzi jambo ambalo wao hawalitaki.
Naam.
Hebu naomba hapo tufafanulie kidogo.
Sasa hiyo ni yale mambo ambayo labda haitakuwa na uhusiano na ile hisa yenu. Ile ambayo sisi tunasema ni yale ambayo haitakuwa na athari kubwa katika ile hisa ambayo unafunza. Kuna mambo mengine labda unasema nikiingia tu lazima watu wote wasimame. Sasa hiyo sio lazima. Kuna wanafunzi wengine hawataka kusimama, si uingie tu ufunze. Sawa. Sasa ukisema utawalazimisha sasa kutatokea shida. Mafhumu hadha? Ala akhiran ma aqulu hadha
Naam,
ana a'rif. Naam.
kuna ile mgeni akiingia watoto wasimame ili iwe ni heshima. Sasa wewe ukisema hivyo, wao akiwa mgeni ameingia, wao umekaa.
Sawa, ni kwa mgeni unaweza ukawaambia, na yule ambaye atakuwa amekaa pia hatakuwa na shida kubwa, kwa sababu unajua sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia watu hawakumsimamia. Sio lazima watu wasimame, ni mzuri lakini sio lazima. Yule ambaye atakataa wachana naye, sawa. Lakini sasa ukisema ni lazima, sasa hapo hiyo ndo na haina uhusiano tuseme na ile hisa ambayo wewe unafunza. Sawa. Akhiran, naam.
Darasani mwalimu
Na sasa hii ni ya yule mwalimu, wewe pia unaweza ukawa na yako Naam. Sasa ile dakika 5 ya kufikiria ni ya yule mwalimu. Sasa yako wewe labda asubuhi ukiingia unawapatia dakika 5 ya yule ambaye labda tuseme hakumaliza zile wajibati zake amalize. Kwa sababu gani? Labda kwingine hakuna stima usiku. Sasa umewapatia fursa. Wao wanajua kwamba nitapatiwa dakika 5 kesho asubuhi nimalize zile kazi zangu. Sasa wao watakuwa wanajua, hawatakuwa na shida. Sawa. Akhiran, naam. Ma sami'tu
Katika adhabu kumfinya mwanafunzi.
kumnyima chakula. Naam, hadha laysa jayidan. Hadha laysa jayidan. Kumnyima mtu chakula. Na sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu kila siku na haja tunyima, si ndio? Sheikh Sirajur Rahman katika Maad Kisauni nilisoma zamani, alikuwa hata mtu akifanya nini aweza akamnyima tu mtu chakula. Watu wanapatiwa ruhusa ya kukula. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa akituambia ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala nahnu nasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sah, lakin yarzuquna, idhan hadha dhalika al'adhab laysa jayyid. Umpatie kazi zingine, vitu zingine, adhabu zingine, lakini usimpatie hiyo. Naam.
Hapa kuna
Unajua wakati wa sala pia imefika. Naam.
nasema katika adhabu, katika moja ambao umesema kama adhabu ni kwamba mathalan mtoto umpatie kuandika insha mathalan,
Naam, naam.
je, huoni kwamba ukimpa mtoto adhabu kitu ambacho ni cha Taalim, lakini ukifanya ni kama ni adhabu, huoni kwamba yule mtoto atachukia kile kitu kwa kuwa katika dhihni yake imekuja kwamba hiki ni adhabu. Sasa wakati wote anapoona insha anatakhayal annahu adhab.
Naam. Yani hiyo unajua sisi hatu huwezi usimeleze yule mwanafunzi ya kwamba enda andika insha ni kama adhabu, lakini kwa sababu umefanya makosa fulani, mimi nakupatia wajibu fulani. Unajua katika hapo tukiongea na wanafunzi hatutumii jina ya adhabu, tunatumia mtu akifanya kitu fulani tunampatia wajibat fulani, sawa? Wajibati ni kama responsibility fulani. Tuseme ukipatiwa ile sasa, kama utapatiwa sasa, yeye kwa sababu hataki tena kila siku anataka acheze, hataki, hana wakati wa kuandika ile insha, ataandika na atakuwa amejifunza kitu. Sasa wakati ile una mark, utakuwa unameleza kwamba hapa hii jumla ilikuwa ni sahiha, hii jumla ilikuwa ni khatia kwa sababu umesema hivyo, na itakuwa ni mafunzo. Bado unamfunza. Lakini sasa usiseme, usitumie jina ya adhab ama jina ya iqab sana sana, wewe unamtumia kama ni zile wajibati. Naam, akhiran ana arif sote especially kwanza wale ambao tunafanya kazi za madrasa ama kazi za kufunza mambo ya dini, tunafanya kazi kubwa sana na watu hawalipi, lakini inshallah tutarajia ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio atatulipa. Lakini ufanye kazi zako kwenye ikhlas, katika ikhlas. Fanya kazi yako kwa njia nzuri kabisa, utarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii kitu hii kufunza dini hiyo ni madha hadha kanat risalatul anbiya, risalatul anbiya, anta taqumu birisalatihim. Sasa wewe unafanya kazi za maambia na ujue ya kwamba utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunajua ya kwamba hali za walimu wetu wengi hawalipwi pesa mzuri. Utapata mtu anakipeleka wanafunzi yule mtoto wake akipeleka katika shule analipa pesa mingi, lakini madrasa akiambiwa ni 1000, ati madrasa siku hizi inalipwa shilingi 1000. Watu wanasema hivyo. Limadha? Liannahum taawadu ya kwamba mambo ya dini ni bure. Sawa? Ni bure. Sasa si hiyo shida yote iko, lakini inshallah sisi tutarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tufanye kazi zetu kwa ikhlas na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, I hope tumejifunza mengi. Na Fadhilatu Doktor, kuna mtu alikuwa anasema kama aweza pata kitabu yenye inakuhusu mambo ya idaratul fasl, hata kama sasa hii baadaye inshallah waweza kunitumia, alafu nikawatumia inshallah kuhusu the same. Alafu namna ya naona wengi ilikuwa hamjaridhia namna ya kupunish ama kuwapatia adhabu ama iqab mwanafunzi, lakini tumezungumzia sana mambo ya kutumia logic. Unajua kitambo si kama sasa hii, na kunao njia ambazo uweza kumadhibisha ama kumcorrect mwanafunzi apart from punishment. Ndio maana sasa hivi tunaambiwa use logic more than anything else. Na kama mlivyoeleza kwamba kidogo ni ngumu, najua inakuwa shida na saba, lakini once you know how to deal with the psychological mentality, ndio maana zote kama Profesa Mjahid katika zile mawada ambazo tumezichagua ili kuwapatia katika hii daura, tumefocus sana psychology. Ndio maana Profesa Mjahid hatukumpatia just classroom management, tumemwambia psychological classroom management. So unaona lazima udili na psychology ya mwanafunzi. Naweza toa mfano katika shule yenye mimi niko sasa Nairobi, ni shule ya international. Kulikuwa na wanafunzi wanatoka Sweden. Wanafunzi wa Sweden walikuwa walivyofika pale shule, shule mzima ilipanda juu na chini, yani ilienda taharuki kila mahali. Na mind you, si wanafunzi wa kiume, wanafunzi wa kike. Na shule kwa sababu ni mix, ni integrated mix, lakini hawatangamani. Sasa ikawa huyo mwanafunzi, mwalimu yoyote alikuwa anamjua huyo mwanafunzi jina lake. Hata naweza kutaja, alikuwa anaitwa Maida. Shule mzima alikuwa anajua huyo msichana. Lakini wakati mimi nilivyoingia nikaona tabia zake, nikasema acha nijaribu nimuongeleshe. Kwa sababu kila mtu alikuwa anasema mpaka inafika point huyo mwanafunzi anasema walimu wote wamenifuata mimi, waniandama mimi tu.
Kila nikifanya kitu kila mtu anaangalia mimi, kwa sababu alikuwa anajipata every time katika mistakes. Nikamwita kando nikamuongelesha tu vizuri kama mtu mzima, akamwambia mimi nakuongelesha kama mtu mzima, wewe kwa nini lazima ujiingize katika shida? Obviously, naturally mwanafunzi ataanza ubishi. Ila akibishana usimwonyeshe kwamba wewe uko na power, no. Mwata zungumza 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 amalize, alafu sasa kuna kitu wazungu wanakiita reverse psychology. Reverse psychology ni vipi? Kwa mfano sasa mimi nataka kupatia rai. Let's say sasa tuseme badala ya kuswali sasa tungojee mpaka saa 12. Kwa mfano. Haifai, si ndio? Na si sawa. Lakini mimi naweza kunipatia hoja kwa nini haya haifai na hivi na hivi na hivi. Alafu mimi nitumie hoja zenu kwa nguvu zangu, yani nizipindue. Nichukue akili yenu ama ara yenu ama fikra zenu nizifanye kwa njia yangu. Hiyo ndio kitu inaitwa reverse psychology. Kwa mfano, mwanafunzi hataki kula. Sawa? Umuulize kwa nini hataki kula, sema hiki chakula si kizuri. Kwa nini hakina chumvi? Hakina chumvi, sawa. Onja alafu baadaye nitakuletea chumvi ule. Umwambie tu kwamba sawa, onja, lakini baadaye nitakuletea nini? Chumvi ule. Baada ya kuonja atakiwa iko sawa, atakula polepole polepole mpaka mwisho atakimaliza. Kwa hiyo kuna njia ya kudeal, especially kama nimesema vijana wa sahii, namna ya kudeal na logic ya mwanafunzi is more effective than kudeal na force. Mpaka kutumia nguvu mwanafunzi kawaida, especially teenage, mwanafunzi kutoka miaka 11, 12, 13, 13, 13 mpaka 19 huwa wanakuwa rebellious. Yani wakiambiwa kitu wanataka kufanya kinyume, kwa sababu wanajiona tayari kwamba wao wameshakuwa watu wazima, tayari wako na nguvu za kubishana na wewe. Kwa hiyo apart from kutumia tu nguvu ama mabavu, lazima tuweze kutumia psychology, na one of the psychology ni reverse psychology. Naam, I hope tumefaidi sana na tumefaidika sana katika hii muhadhara na hii workshop na hii daurat na daura ambayo tumefanya. Na kawaida lazima kuwe na anshita mbili tatu kidogo, na tunaambiwa al-mu'min al-qawi afdal min al-mu'min ad-dhaif, si ndio? So tutakuwa na a form of entertainment ya kujishajiisha nafsi zetu na nini na nini. The same groups zenye tulifanya jana, same groups zenye tulifanya jana mchana, group ya Abubakar, Omar na Uthman, na group 1 2 3 4 5 za wanawake. Tutafanya kitu inaitwa tug of war. Tug of war. Tug of war. Kama hujaelewa utaiona inshallah. Unataka kusema kitu baba? Unataka kusema kitu? Sawa, keep that in mind. Weke kwa akili kwamba tutafanya hiyo inshallah. Tutamkaribisha Fadilati Sheikh Alwalid awapatie mawili matatu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naona kama wakati umefika mwisho wa hii daura, sio mwisho wetu, na tumekwenda vizuri. Hata kama yako mabaya, mazuri yamefuta yale mabaya. Tutasema tunakwenda sawa sawa, kwa sababu hakuna binadamu ambaye yuko sawa. Mwenyezi Mungu hakuumba namna hiyo, na wala mtume hakukubali maneno hayo, bali alisema kullukum khata'un wa khairul khata'ina. Naam, kullukum, nyinyi mwaelewa maustadhi maana ya kullu, huwa hakuna mwenye kutoka hapo, ni watu wote. Sasa wakati labda tutakuwa na time ya kukaa baadaye, tupange hafla ya kesho, namna tutakavyoifanya, tutatoa kasida gani, tutatoa mashairi gani, mwenye kusoma asome, tujitolee kama tunavyofanya hapa. Hapa tumeona Mr. Mjahidi mpaka akiimba mara kasida. Huo ndio walimu. Tunaona walimu wa nasari vile ambavyo huteza na watoto na kuinama na kuinuka mpaka huo hivyo. Man kana lahu sabiyun falyatasaba, ambaye ana mtoto na yeye ajifanye mtoto pia, na ndio mtoto atakupenda. Lakini ukijifanya kwamba wewe ni mtu mzima, ndoko hapo, basi mtoto akaribii, atakimbia mbali. Kwa hivyo tutafanya hiyo kama tulifanya mwaka juzi, hiyo ya kamba. Tukimaliza tutakwenda kuswali.
Baada ya kuswali tutakaa tupange kwa muda mfupi ile hafla tutakavyoipeleka kesho, na tukiingia asubuhi kesho hakuna masomo, itakuwa tu ni kufanya tamrini ya ile hafla fupi. Nyinyi ni watu ambao mwaelewa, kwa sababu nyinyi wakochi wengine mweza kuwa ni rahisi kufanya, utafanya lile ambalo ni rahisi kwako kufanya. Kisha tutaangalia yale ambayo tumekubaliana upande wa wanaume na yale tumekubaliana wanawake nao watakaa peke yao, waangalie ni mambo gani. Hiyo itakuwa kama tulivyoshauriana na Sheikh Athmani kwamba jana kulikuwa na grupu tatu, zile grupu mbili zitashikana, zitavutana, alafu mmoja itamshinda mwenzake, itashikana naye ili iliyobaki, alafu leo mwisho ndio mshindi. Wanawake nao, lakini nyinyi wanaume tutakuwa huku, wanawake watakuwa kule. Sisi hatutaruhusika kuwaangalia wanawake lakini wanawake wataruhusika kutuangalia sisi, na ndio sunna. Mahabasha walipokuwa wakiteza, Aisha alikuwa dirishani na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaangalia mahabasha, lakini hujawahi kusoma mahali wanaume walikuwa na mahali wakimwangalia Fatima na wakiteza, hakuna. Kwa hivyo tutafanya namna hiyo na tuwahi haraka haraka tuswali, alafu tukae hapa, wanawake kule kule watakaa wapange ile hafla yao watafanya nini, na sisi tutarudi hapa tupange ile hafla yetu. Kadri tutakavyomaliza ni 11, 11:30 tutakwenda zetu kupumzika mpaka kesho inshallah.
Kuna maoni kidogo.
Haya,
Naomba tuswali kwanza kisha tuje kwa mchezo.
sawa, ni hivyo. Hivyo sisi wewe hivyo, hata niulize wengine, ni hivyo alivyosema Sheikh Barak. Bas خلاص, tuswalini, alafu tutaja kwa mchezo, alafu baadaye tutafanya tamrin, baadaye tuna chai, baadaye tutatawanyika inshallah taala.
Atumaini time basi, swala isichukue saa nzima. Swala isichukue saa nzima, dakika.